Sasa hivi bwana, kinachompa kiburi, yani tukizungumzia new model hypersonic ambayo inampa nguvu bwana Donald Trump ambaye amekuwa na uchu mkubwa na nchi ya Marekani, licha ya kwamba wananchi wamekuwa wakimpinga kwa ukubwa sana, ila mwamba haelewi na hataki kusikia. Anachokihitaji ni kurudisha utawala tena ndani ya nchi ya Marekani. Hivyo katika jambo ambalo aliweza kulizungumzia na hata aliweza kulitolea ufafanuzi ni kombora la hypersonic ambalo ni kombora hatari zaidi duniani, na hili limekuwa ni tishio, huku ikionekana new model hypersonic inayomilikiwa ni kutoka katika nchi ya Marekani ambayo kwa sasa hivi ndo inayomiliki peke yake, huku kwa wengine ambao wamekuwa wakimiliki hypersonic za zamani unaambiwa hizo zinaweza zikazuilika, na tayari wajanja ambao wamekuwa wakiangalia na kutafuta vizuizi vya kombora hilo la hypersonic ya zamani, ila kwa ya sasa hivi new model hypersonic ya mwaka 2024 2025, e bwana aisee, hii ni hatari kabisa. Uwezo wa kusambaratisha dunia ipo na inawezekana, na ndio maana amekuwa akijivuna na akiamini kwamba kama endapo watu hawatotaka kumwelewa na watu hawatotaka kumuunga mkono kutokana pia na ile greatest power aliyonayo ya ushawishi ndani ya nchi ya Marekani, anaamini kabisa kwamba itakuwa ni wakati sahihi wa yeye kuamua anachokitaka kwa ulazima. Yaani ukisikia kama itashindikana basi tukose wote, huyo ndo Donald Trump. Kama kawaida, nisikuchoshe sana, ila hii ni short story code ndani ya channel ya Hatuboy Media. Tukutane kwenye comment.